Tunayo baraka na tunayo furaha kuwepo katika ibada na mtu wa Mungu,
We have a blessing and we have joy in the service to be with the servant of God, the RS of Dar es Salaam, Regional Commissioner of Dar es Salaam.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sasa. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Huyu ni mtu wa baraka.
This is the person of blessing.
Tunashukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais
We thank you for the Honorable President, our President of Tanzania,
wetu wa Tanzania ambaye anaiongoza nchi yetu,
who is leading our country.
na baada ya kuona kwamba
After seeing that,
mtu wa Mungu ambaye ni Mheshimiwa Albert Chalamila
or seeing the servant of God, Albert Chalamila,
amekuwa Mbeya, amekuwa Mwanza, amekuwa Kagera, wala ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano wa Kagera, amekuwa mstari wa mbele kuhudhuria mikutano ya kumwamini Mungu.
of being in Mwanza as a mayor, and he have been in Kagera, those who are following Kagera, you've been the front line of coming to the congregation and believing God.
Sema amen. Na leo anaongoza Dar es Salaam kwa neema ya Mungu.
And today he is leading Dar es Salaam by grace of God.
Elewa, alikuwa hajanipa taarifa.
But with that delay, he did not give me information.
Ninapewa tu taarifa mheshimiwa yuko kwenye ibada.
I'm just given information that the Honorable Ras is in the service.
Nikasema amekuja kuabudu, naye amekuja tuabudu pamoja naye.
I said, he have come for us to worship with us.
Kwa hiyo yuko hapa, na sitapenda akae tu, napenda akusalimie, kwa maana yeye ndio mkuu wa mkoa sasa Dar es Salaam.
So he's here. I would not like for him to just sit. I would love for him to say hello to you. For he is the Regional Commissioner of Dar es Salaam.
Sema amen.
Say amen.
Na tunamwombea Mungu azidi kumbariki rais wetu, na Mungu azidi kumbariki mkuu wa mkoa wetu.
And to pray to God for God to keep on blessing our president and God to bless our regional commissioner.
Ni baraka kuwa naye hapa.
It's a blessing to have him here.
Tunajua ana maeneo mengi angeweza kwenda kama mkuu wa mkoa, lakini leo akasikia aje katika ibada hii, naye abarikiwe pamoja nasi.
We know he have many areas he have been able to go, but he felt like to come to this service for him to be blessed together with us.
Mnakumbuka kwa mara ya mwisho amekuja, sidhani kama ilikuwa ni hapa, naona ilikuwa ni kama kule kule wakati tuna madhabahu kule kwenye jengo.
Last time he came, I don't think if it was here. I think it was there in the building where we had the altar in the building.
Sasa hivi kukanyaga hapa nafikiri itakuwa mara kwanza kama sikosei.
Him stepping here, it will be the first time.
Bila kuchelewa, nataka nimlete kwa kusalimie mtu wa Mungu huyu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila.
Without delay, I'm bringing him to you to greet you. This child of God, the Honorable Regional Commissioner Albert Chalamila.
Karibu mtu wa Mungu.
Welcome, servant of God.
God bless you. Karibu.
Mungu akubariki.
Pigia Yesu makofi ya juu kwa ajili yake.
Clap your hands for Jesus.
Karibu, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Pungeni mkono kwa Mungu Baba.
Wave your hand to God the Father.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba.
Ni Yesu.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu, mwamba.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Huyu Yesu
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.
Punge mkono namna hii.
Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Bwana Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu, huyu Yesu mema sana. Amenitendea mema Baba. Bwana Yesu amenitendea
Shine.
Baba Mtume,
Amen.
Father Apostle, as he have introduced me,
kama alivyonitambulisha, mimi Chalamila siwezi kutenganishwa na madhabahu ya Arise and Shine.
I, Chalamila, I cannot be separated from the altar of Arise and Shine.
Jeuri yangu yote ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
My all pride is because of the power of God.
Nimekuja hapa
I've come here.
leo, haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph at church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he said his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Na wakati ananituma ameniambia kwamba natamani angekuwepo na yeye, lakini yupo katika majukumu ambayo yako nje na uwezo wake.
And while she was sending me, she told me that I desire to be there too, but she's in other the responsibility that is outside her ability.
Na kikubwa alichoniambia kwamba mara nyingi amekuwa akifuatilia Arise and Shine,
And what she told me, most times she's been following Arise and Shine,
Amen.
na amekuwa pia akimuona Mtume Mwamposa akiwa anasaidia watu,
and he have been seeing Apostle Mwamposa helping people.
na akasema nipelekee sadaka yangu ya shukrani kwa namna pia Arise and Shine wanavyoendelea kuliombea taifa la Tanzania.
And she said, bring my thanksgiving offering to Arise and Shine, how they keep on praying for the nation of Tanzania.
Na mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru kwa dhati kabisa.
And I am standing before you to thank God for that.
Safari yangu mimi ya kiutumishi haikuhitaji ujiulize maswali mengi, Mungu ni nani?
My journey of being a servant, it did not need to ask yourself twice that who is God.
Nilikuwa Mbeya, nilikuwa Mwanza, nimekuwa Kagera, leo niko Dar es Salaam.
I was in Mbeya, I was in Mwanza, I've been in Kagera, and today I'm in Dar es Salaam.
Hapo katikati safari hiyo yote inanipa ushuhuda kwamba Mungu aliye mbinguni yeye ni Mungu ambaye huinua watu wake.
At the midst, the whole journey gives me a testimony that heavenly God, He is God that lifts His people.
Kwa hiyo Mtume, mimi leo nimeleta tu sadaka ya Mheshimiwa Rais
So Apostle, today I've come with the offering from the president.
alionituma milioni 2.
He sent.
Inua mikono yako juu kabla hajamaliza kuongea hapa.
Raise up your hand.
Inua mikono kuelekea hapa, tumshukuru Mungu
Raise your hand, direct it here. Let us give thanks to God for the president, for our honorable president.
kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Ni jambo la muhimu na la baraka sana
Is very important matter for the president of the country to recognize the altar of God that helps his people, that God gave him to lead.
rais wa nchi kutambua madhabahu ya Mungu inayosaidia watu wake ambao Mungu amempa kuwaongoza. Tunahitaji viongozi wanaoheshimu madhabahu ya Mungu, na rais wetu ameonyesha kumheshimu Mungu na kuamini madhabahu ya Mungu inasaidia watu katika taifa hili.
We need leaders who are respecting and honoring the altar of God. And our president, she has shown to respect God and believing in the altar of God helps people in this nation.
Elekeza mkono wako kuombea sadaka hii na umwombee Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
Direct your hand to pray for this offering and pray for the president of Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ningependa wachungaji waje hapa
Father, in the name of Jesus Christ, pastors, please,
na tutamshukuru Mungu pamoja
we'll give thanks together
kwa haraka kidogo. Na kabla hajamaliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutamka maneno ya mwisho ya kumshukuru Mungu, naomba wote tuinue mikono.
before the Honorable Ras declare the word to thank God.
Pastor, sogea hapa.
All of you lift up your hands.
Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
We thank God for this.
Mimi sikujua Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja ghafla.
I did not know that the regional commissioner came suddenly.
Kwa nini? Lakini kumbe rais wetu mpendwa
Why? But our beloved president,
amesukuma moyoni mwake kwamba lazima sadaka yake ifike madhabahuni.
she was pushed in her heart that her offering has to come to the altar.
Hilo ni jambo la baraka.
That is the matter of blessing.
Na kama anaona watu wanavyosaidiwa na ameguswa moyoni mwake, basi baraka za Mungu juu yake pia.
If he sees the way people are helped and her heart is touched, now may the blessings of God be upon her too.
Tuinue mikono mapastors.
Let us lift our hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii
Father, I thank you for this offering That our Honorable President of this country, Dr.
Dr. Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
ameamua kukushukuru na kuleta sadaka yake.
she have decided to thank you and bring her offering.
Basi amefika katika madhabahu hii kwa kutumia mwakilishi wake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Now she have arrived to this altar through his representative, the Honorable Ras.
Tunaachilia baraka juu yake, baraka juu ya uongozi uliompa, baraka juu ya hekima iliyo juu yake.
We release blessings upon her, blessings to the leadership that you have given her, blessings to the wisdom that is upon her.
Ukazidi kumpa hekima kuliongoza taifa hili, jinsi ya kutoka na kuingia mbele za watu.
May you keep on giving her wisdom to lead this nation. How to go and enter into people's lives.
Ukabariki maisha yake na familia yake, ukampe amani, ukabariki kazi anayoifanya, mawaziri walio chini yake, makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri wote walio chini yake, wakafanye kazi ya kumsaidia kwa usahihi na kwa umakini na kwa uhakika.
May you bless her life and her family. May you give her peace. May you bless the job that she's doing. The ministers that are under, may the vice president and all vice president, may they do the work of helping her rightly and be careful and with assurance.
Tunaachilia baraka juu ya mkuu wa mkoa, ukambariki katika kazi anayoifanya kumsaidia rais,
We release blessings upon the regional commissioner. May you bless him with what he does to help the president.
ukawafanyie wepesi katika kufanya kazi ya uongozi.
May you make it light for them to lead.
Nchi hii ikawe baraka.
May this country be a blessing.
Kama rais wa nchi ameachilia sadaka yake madhabahuni, basi taifa lote tunalibariki kwa jina la Yesu,
As the president of the country has released his offering at the altar, now the whole nation, we have blessed it in the name of Jesus Christ.
tunalifungua katika jina la Yesu, tunatangua ishara za giza, tunatangua ishara za adui, tunatangua ishara za uharibifu.
We are delivering it in the name of Jesus Christ. We are frustrating all signs of darkness. We are frustrating the signs of the enemy. We are frustrating the signs of destruction.
Kila mipango mibaya juu ya taifa letu haitafanikiwa, juu ya rais wetu haitafanikiwa, juu ya viongozi wetu haitafanikiwa, bali taifa hili litainuka na kuangaza kwa wepesi
All evil plans upon our nation, they won't prevail. Upon our president, they won't prevail. Upon our leaders, they won't prevail. But this nation will arise and shine simply
kupitia mikono uliompa kuiongoza taifa hili rais wetu, na mikono hiyo ametoa sadaka hii, naye akabarikiwe, na kazi ya uongozi kwake ikawe nyepesi, umfanyie wepesi in Jesus name.
through the hands that you've given her to lead this. And this, by her hand have brought this offering. May she be blessed. And the job of leadership to her, may it be simple. May you make it simple. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Unaweza ukakaa sasa.
You might be seated now.
Nimwache Mheshimiwa mkuu wa mkoa amalizie kutamka maneno machache
Let us leave the rest to speak few words.
na kisha tumtamkie naye baraka mtu huyu.
And then we declare blessings to her. This man,
Kitu ambacho namshukuru Mungu, Mheshimiwa Albert hapa amekuwa na unyenyekevu mbele za Mungu, na kama anavyosema safari yake yote mpaka kufika Dar es Salaam, uhitaji kuwaza mara mbili kwamba Mungu anafanya nini.
what I thank God about, Honorable Albert, he is very humble before God. As he says, all his journey to come to Dar es Salaam, you don't need to think twice that what is it that God is doing.
Ni mkono wa Mungu umemfanikisha.
It is the hand of God that have prospered him.
Karibu.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi mtume, mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo,
Apostle
Amen.
na mimi nitaendelea kuja,
mine, it was that, and I'll keep on
Amen.
lakini leo ilikuwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais.
coming. But today it was the message of the president.
Amen.
Zawadi gani mimi nitamtoa
Ni mimi nitamtolea Bwana ila.
ila roho.
God bless you. Amen, amen. Elekeza mkono hapa.
Lift your hand here.
Tunakutamkia baraka katika kazi yako ya kumsaidia rais wetu.
We declare blessing in your job of helping our president.
Mungu akakupe baraka, Mungu akakupe neema, Mungu akuwezeshe kuongoza mkoa huu
May God give you blessing. May God give you grace. May God enable you to lead this region by the high wisdom in the name of Jesus Christ.
kwa hekima ya hali ya juu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Arise.
Shine.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa Arise and Shine TV, tunamshukuru Mungu.
Arise and Shine TV. We thank God.
Sitafsiri nusu, tafsiri neno kamili. Watu walioko nje wanakusikiliza wewe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa Arise and Shine TV inasikika mpaka ikulu ya nchi hii.
We thank God for Arise and Shine TV is heard even to the state house of this country.
Kwa utaona kazi inayofanyika kwenye media
So you'll see the job that is done in media.
ni kazi ya baraka sana kwenye taifa letu.
It is the job of blessing in our nation.
Sema amen.
Say amen.
Na rais wetu ameamua kumtolea Mungu sadaka.
And our president, she have decided to give to God the offering.
Na taifa lolote rais wake akitambua madhabahu ya Mungu, lazima awe na nguvu ya kustawi katika jina la Yesu Kristo.
In any nation, its president, if he recognizes the of God must have the power to flourish in the name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutaendelea kumwombea, tutaendelea kuombea taifa letu liendelee kuvuka vikwazo vyote vya kiuchumi na liendelee kufanikiwa.
We'll keep on praying for her. We'll keep on praying for our nation. To keep on going ahead of any stocks of the economy and keep on thriving.
Na ukiona rais anasema anatuma sadaka yake,
And if you see the president saying she's sending her offering, I told you, even the time of Passover and the time of Christmas, I was given the information that the president is with us.
niliwaambia hata kipindi cha Pasaka na kipindi cha Christmas nilipewa taarifa kwamba rais yuko pamoja nasi na akatupa salamu za Christmas.
And she gave us the greetings of Christmas.
Leo ameamua kutuma moja kwa moja
Today she have decided to send direct to the leader of the region, whom he believed in him in the region of Dar es Salaam, that today he was going to the service,
kiongozi wa mkoa aliyemwamini katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba leo anasema alikuwa anaelekea ibadani, akaambiwa geuza, peleka sadaka yangu katika madhabahu.
and he was told to turn, and she was told to bring the altar, the offering to the altar.
Huyu ni mtu ambaye anaongoza taifa hili, na Mungu ampe neema ya kumwezesha kwa unyenyekevu mkubwa alioonyesha.
That is the person that lead this nation. And may God give her grace of enabling her with that humbleness that they have shown.
Neema ya Mungu ikamuinue kila mahali.
May the grace of God lift her everywhere.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Kwa hiyo niseme hivi, rais wetu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, tunakupenda, baraka ziwe juu yako.
So let me say this, our president, God bless you. May God lift you. We love you. May the blessings be with you.
Amen.
Amen.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.